Black Chair. Hii ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 4. Mambo yanakwendaje? Bila shaka yanakwenda vizuri. Kama mambo yanakwenda upogo, basi Mungu atasaidia inshallah. Karibu sana kwenye The Black Chair. Hii ni Ijumaa nyingine tena tunapokutana katika session hii ambayo inakukutanisha na stories zinazo trend hapa Tanzania, lakini vile vile duniani kwa ujumla. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Wema Sepetu ameendelea kutrend tena. Awamu hii kutrend kwa mambo mazuri sana. Ni mwaka ambao bila shaka utakuwa mzuri sana kwake kwa sababu ameshinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike katika zile tuzo za Sinema Zetu International Film Festival ambazo zilitolewa na Azam TV hivi karibuni. Sasa neema zimekwishaanza kuja baada ya kuwa mshindi wa tuzo mbili katika usiku huo. Makampuni yakawa yamejitokeza yakitaka kuisambaza filamu ambayo ilimpa ushindi, filamu ya Heaven Sent. Kwa sababu kama hujui ni kwamba hii filamu ilikuwa haijatoka katika system ya kawaida, kwa maana ya kuwa kuipata katika CD ama katika DVD. Sasa ilikuwa inapatikana tu kupitia application yake ambayo wengi wanaifahamu. Lakini sasa hivi baada ya ule ushindi yamejitokeza makampuni, na kampuni moja ambayo inaitwa Augusta ndio limepata huo mchongo wa kusambaza filamu hii ya Heaven Sent mtaani. Na ishu yote ya kusainishana mkataba imefanyika siku ya Alhamisi, na ilikuwa live katika kituo cha runinga cha Sinema Zetu cha Azam, ambapo yeye Wema Sepetu aliongozana na personal assistant wake na mtu ambaye ndiye aliandika hiyo filamu ya Heaven Sent, Bi Neema. Na upande wa hii kampuni ya Augusta alikuwepo afisa uhusiano ambaye anaitwa Nembri Soka, ambapo kwa pamoja walizungumza na waandishi wa habari na kuisema hiyo habari njema ya kwamba filamu ya Heaven Sent ambayo imekuwa mshindi na of course ya pili kwa ukubwa baada ile ya Safari ya Gwalu katika tuzo hizo, itaingia mtaani na kampuni hiyo ya Augusta ndio ambayo itaisambaza. Kwa hiyo ni habari njema kabisa, na naanza kuona kwamba huu utakuwa mwaka mzuri sana katika tasnia ya filamu kwa kuanzia na Wema Sepetu na wengine. Kumekuwepo hizi tuzo zimesababisha inspiration fulani kwa watu wengi. Kwa hiyo naamini vile vile kwamba mastaa wengi hasa hasa mastaa wakubwa hawa ambao wamekuwa wakiigiza filamu mbalimbali ama mastaa wakongwe watarudi kwa kasi na kuanza kufanya filamu zaidi. So big up sana kwa Wema Sepetu. Lakini pamoja na kwamba hiyo ni habari njema, ni kwamba Wema Sepetu atarejea mahakamani siku ya tarehe 23 mwezi huu, kwa ambapo hukumu yake ambayo ipo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, mahakama hiyo itatoa uamuzi wake kama Wema Sepetu ana kesi ya kujibu au la dhidi ya tuhuma za kukutwa na bangi. Upande wa mashtaka tayari umekwisha kamilisha ushahidi wao. Uamuzi utatolewa na hakimu mkazi Thomas Simba. Kwa hiyo pamoja na kwamba huu ni mwezi mzuri sana kwa Wema Sepetu, anasubiria hiyo siku ya tarehe 23 kuweza kujua hatima yake. Tunafahamu kwamba kesi ambayo inafanana kidogo na hii ya Wema Sepetu ya Agnes Masogange imekwisha kamilika, na yeye alipewa hukumu ya huruma ya kifungo cha miaka 3 au kulipa faini ya shilingi milioni 1.5. Sijui kwa Wema Sepetu itakuwaje, lakini tunamwombea kila laheri. Kwa spidi hii aliyoianzisha anahitaji kuwa huru. Drama juu ya drama baada ya hizi tuzo zimetengeneza headlines nyingi sana. Tulishazungumza nyingi za Riyama, Irene Uwoya, Rami Girls na wengine, lakini Steve Nyerere vile vile kuna povu fulani lilimtoka, lakini yeye alianza of course kwa kuwapongeza Wema pamoja na Gabo kwa kushinda tuzo zao, lakini baadaye akaja akaandika katika Instagram akisema, nitaongea nilichokiona jana kwenye tuzo, kwani Ray, JB, Rich, Roms, Aunty Ezekiel, Shamsa Ford, Duma, Weru, Hemedi, Tausi, Mdengela, Mainda, Johari, Uwoya, Marian Ismail, Batuli na wengine wanaofanya vizuri wapo wapi? Na mbona sijawaona? Na kuna vijana wasanii chipukizi wanaofanya vizuri, nini tatizo? Lakini pia Steve alizungumza, alihojiwa na vyombo kadhaa vya habari ambapo alionyesha kutoridhika fulani na matokeo hayo ya tuzo. Sasa Mrisho Mpoto akawa amemjibu Steve Nyerere, lakini hawa wawili wana historia ya kukwaruzana huko nyuma. Akaandika Mrisho Mpoto katika Instagram, Steve Nyerere, mbona huna jema ndugu? Uzalendo ni hali ya mtu kujitoa kufa na kupona kwa maslahi ya wengi yenye tija kwa taifa. Nikakusikia kwenye vyombo vya habari unasema uzalendo ni project yako. Tena ukaenda mbali zaidi ukasema nimedandia project yako kwa mbele. Nikahisi tofauti kidogo. Kwa kuwa kilikuwa kipindi cha jua kali kidogo, sasa hivi umeibuka na kuanza kuponda tuzo za sinema zetu ambazo ndio kwanza zinaanza, ili kujaribu kurudisha heshima ya filamu zetu ambazo wewe umechangia kufa kwake. Hauoni unakatisha tamaa watu wenye nia njema na filamu? Hebu punguza gubu ndugu yangu, angalau tuwe na kitu kimoja chenye heshima cha kujivunia kwenye tasnia ya sanaa ya uigizaji. Zile tuzo zilitolewa kwa wenye umiliki wa filamu na aliyewasilisha kwenye mashindano na sio anayeonekana sana kwenye runinga. Sio lazima apewe unayemtaka wewe Steve. Najua kile kilikuwa kipindi cha jua, hiki cha mvua labda utanielewa kidogo. Wadau na mashabiki wa Bongo Movie, msikatishe tamaa. Steve Nyerere hakutaka kuendeleza na mjadala sana, alikuwa mpole na kuandika, baba alinisihi kunyamaza ndio mtaji wako, maana ukweli una mambo mengi sana. Ndani ya ukweli utakutana na watu wengine wanajua ukweli, ila wanataka kukufanya uonekane kwa jamii wewe ni mnyama. Nyamaza mwanangu, piga magoti chini, sali, maana hakuna lenye mwanzo lisilo na mwisho. Drama zikiendelea za tuzo hizo. Tunahama sasa hivi tena, na hii ni The Black Chair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker hapa SNS. Tunakwenda nchini India. Mwigizaji maarufu na anayependwa sana hapa duniani kutoka kule Bollywood, Salman Khan amekutana na adhabu, of course ni hukumu ya miaka 5 jela. Kwa sababu gani? Baby Sky ana taarifa zaidi.
Kosa la mwaka 1998 la kuua swala adimu limempeleka jela miaka 5 star huyu maarufu wa filamu za Bollywood. Mahakama ya huko Jodhpur nchini India pia imempiga faini ya rupia 10,000 ambazo ni takriban shilingi 345,000 kwa kosa hilo. Bahati mbaya hapa hakuna cha kuchagua adhabu moja, zote zimemvaa na tayari ameshapelekwa jela kuanza kutumikia kifungo hicho. Khan aliwaua swala wawili wanaolindwa kwa udi na uvumba nchini humo alipokuwa akishuti filamu katika jimbo la magharibi la Rajasthan. Filamu hiyo ya mwaka 1998 inaitwa Hum Saath Saath Hain. Waigizaji wengine wanne waliokuwa wakishuti naye filamu hiyo na walioshtakiwa kwa kosa hilo pia wamekutwa hawana hatia. Khan mwenye umri wa miaka 52 anaweza kukatia rufaa hukumu hiyo katika mahakama ya juu. Taarifa zimedai kuwa ni lazima kwanza akae jela kwa siku kadhaa. Awali alikuwa anakabiliwa na mashtaka manne yanayohusiana na tukio hilo, lakini matatu alionekana hana hatia. Mwaka 2006 mahakama ilimpa hukumu nyingine ya makosa mawili ya uwindaji haramu na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5. Mahakama Kuu ya Rajasthan ilisitisha hukumu hiyo mwaka uliofuata na kumwondolea mashtaka mwaka 2016. Khan amekuwa na maisha yenye kesi kibao. Disemba mwaka 2015 aliponea chupuchupu kwenda jela kutokana na kesi ya mwaka 2002 ya kumgonga mwanaume asiye na makazi na kumuua huku wengine wanne kujeruhiwa. Gari yake ilidaiwa kuwakanyaga watu hao waliokuwa wamelala mtaani kwenye jiji la Mumbai. Mwaka 2015 alionekana kuwa na hatia licha ya kudai kuwa ni dereva wake ndiye aliyekuwa akiendesha gari, lakini jaji kudai kuwa mwigizaji huyo alikuwa akiendesha gari akiwa amelewa. Miezi 7 baadaye, Mahakama Kuu iliamua kuwa hana hatia kwa kudai kuwa ushahidi muhimu toka kwa polisi ambaye alishafariki haukuwa wa uhakika. Januari 2017, Khan alionekana pia hana hatia kwenye kesi nyingine ya kutumia silaha haramu kuwaua swala. Khan ni mwigizaji maarufu sana nchini India na ameshaigiza zaidi ya filamu 100. Ni mtoto mkubwa kati ya watoto watatu wa kiume wa mwandishi nguli wa filamu Salim Khan.
Tunamwombea Salman Khan kama akikata rufaa aweze kufanikiwa, kwa sababu jamaa anapendwa sana na filamu zake kiukweli mimi ni mmoja wa watu ambao nazipenda kweli kweli. Tunakwenda nchini Uganda na Baby News kutoka katika familia ya Mayanja, namzungumzia Jose Chameleone. Wamepata mtoto wa kike siku ya Alhamis tarehe 5 mwezi wa 4, na mtoto huyu amepewa jina la Kara Amani Mayanja. Ameposti picha ya mke wake akiwa amejifungua, amini akiwa katika kitanda akiwa amembeba mtoto wake. Ameandika, "Look what God has done for me. Kara Aman Mayanja has joined us today morning. Thanks Andrion Atim for your patience, kindness, loving, and above all, giving me all the happiness a wife can ever give to her husband. Congratulations for this beautiful princess. Welcome Princess Kara Amani Mayanja." Kwa hiyo mtoto wa kike amejumuika katika familia ya Chameleone. Nikukumbushe kwamba Chameleone so far ana watoto, huyu anakuwa wanne. Wa kwanza wa kiume anaitwa Abba Marcus Mayanja ama Mayanja ambaye ni wa kiume vile vile, alafu wa kike mwingine anaitwa Alba Shine Mayanja. Kwa hiyo sasa Kara Amani Mayanja ameingia katika familia ya Jose Chameleone. Hongera sana kwa Jose kwa kumpa jina la Kiswahili. Jose ni mtu ambaye kiukweli ni miongoni mwa wasanii wa Uganda ambao wanakijua vizuri sana Kiswahili, na kumpa mtoto wake jina Amani ni ishara kwamba anakienzi Kiswahili na ni lugha ambayo imemfanya awe na mashabiki wengi sana kwa Tanzania. Hongera sana pia kwa mke wake kwa kujifungua binti ambaye anaitwa Kara Amani Mayanja. Tunamalizia na habari ya hapa nyumbani Tanzania na inahusiana na masuala ya tattoo. Mastaa wanapenda sana kutumia njia ya kujichora tattoo kama kumuonyesha mpenzi wake kwamba anampenda sana. Mastaa kibao wamewahi kufanya hivyo. Nuhu Mziwanda alijichora tattoo yenye jina la Shilole wakati wakiwa pamoja. Shilole pia alifanya hivyo hivyo. Brown alipokuwa na Jacqueline Wolper alifanya hivyo hivyo kwa kujiandika jina la Wolper katika sehemu ya kifuani. Na sasa hivi sasa ni zamu ya Shilole aka Bad Girl Shishi aka Shishi Trump. Amejichora jina la mume wake ambaye amefunga ndoa hivi karibuni, Bwana Ashraf, lakini tunamfahamu kwa jina la Uchebe. Ameandika jina hilo katika mgongo wake kama unavyoona hapa picha ikionyesha tatu yake, na yeye ameandika jina halisi la Uchebe ambalo ni Ashraf, na ameandika, kwa mara ya na ya mwisho nimechora tattoo ya jina la mume wangu, nampenda sana, au sio? So ni ishara nyingine tena kwa Shilole kwenda kwa Ashraf kwamba anampenda, na yeye anaamini kwamba tattoo ni moja ya ishara muhimu kabisa kuonesha mahaba alionayo. Wewe vipi, unatumia ishara gani kumuonesha mpenzi wako kwamba unampenda? Unaweza kujichora tattoo ya jina la mpenzi wako, ama kama wewe uko kwenye ndoa unaweza kujichora jina la mume wako ama la mke wako katika tattoo. Tupia comment yako na niambie kwa nini unaweza kufanya hivyo na kwa nini hauwezi kufanya hivyo. Na huo ndio unakuwa mwisho wa kipindi hiki cha The Black Chair leo hii siku ya Ijumaa. Tukutane tena Ijumaa, tukutane tena Jumanne ijayo hapa hapa SNS. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Hadi next time, kwa heri.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.